Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Ase niangalie lile ambalo linanipasa kufanya. Maneno yote ni kweli na ni amina, lakini kuna maneno ingine yenye haipaswi, yenye haikufai, hata kama si zambi, hata kama iko kiroho, lakini juu haikuzalie matunda, haifai kuitumikisha ama kuifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Msiku zenye zilipita nilisimama hapa tukaweza kuzungumzia juu ya usalama wa Mungu, usalama wa Mungu juu ya watu wake. Hakika sisi ambao tumeokoka hatuyajijuaka, sie benye tunatayaka jina la Mungu, ule Mungu tunamusemaka mumidomo, lakini hatuyajuaka ni Mungu nani, sisteme yake ni nini. Kama dunia inaweza kuwa na sisteme, je, juu ya nini Mungu yeye hawezi kuwa na sisteme? No, Mungu naye iko na sisteme yake. Kama vile batu wanatumikisha internet,
Lokola bato basalaka na internet, ekoti na kati ya telefone na yo
inaingia mutelefone yako na hakuna kwenye kamba inakamata juu ase internet ingie mutelefone.
oyo esika ata singa moko ekangi yango te mpona internet omona yango?
Juu ya nini Mungu yeye
Mpona nini Nzambe te?
hatuyajuaka?
Toyebaka nano te
Ile connection tunaisikiaka tu, Mungu ni mwenye uwezo, mwenye huruma, mwenye upendo, lakini vile vyote tunavisema, lakini juu tuweze kubitembelea na tukule ile raha
baconnexion na Nzambe. Toyokaka Nzambe aza Nzambe ya makasi, azalaka Nzambe ya mawa, Nzambe ya bolingo. Mpona totambola mpe toyoka esengo na Nzambe oyo tolobaka, oyo Nzambe tovandaka tolobi heure nyonso aza te.
ya ule Mungu mwenye tunashindaka tuko tunataya mkinywa ketu haiko. Na kuna wakati mie nina ikalaka naanza kutafakari,
Heure moko nga nakomi kokanisa,
naona ni huzuni sana, ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni tena ya hali ya juu.
eza namonaka mawa mingi, mawa mingi, mawa pe ya mingi vraiment.
Haleluya. Juu tulisoma, narudia nyuma kidogo juu leo sina mingi ya kusema, lazima nikukumbushana juu leo hautasikia kipya, ni vile vile vyenye ulisikiaka, lakini
Amen. Nazongi na nsima ya koloba na oyo oyokaka chaque jour nde oyo okoyoka lelo pe.
conscience zetu zikwe zinatumika.
Me na biso soki oyebi na kosala oyo eza na paza eko na yango, soki nasololi boye paza bambuma na yango, paza bobebisi na yango nyonso oyo nakosala.
Ukijua nikifanya hiki kuna matunda yake, kuna adhabu yake, nikiongea hiki kuna matunda yake, kuna adhabu yake. Chochote nitakifanya, kama vile mtu anakuwa na programu ya kazi, uko na shema ya kazi, uko na shema ya munyumba, ile rutini yenye unakuwaka nayo ya munyumba,
Lokola moto azalaka na programme ya mosala, oza na mwa livre oyo okosala, oyo mibeko nyonso ozalaka na
lazima unajua iki kitanizalia matunda, iki hakitanizalia matunda.
il faut oyebi oyo ekobotela nga mbuma oyo ekobotela nga mabungi.
Aye mtu anaweza kuwa na programe ya kila kitu mkichwa yake,
Motu na programme nyonso na motu na ye, me bomoko na Nzambe, bomoko na Nzambe azwaka yango lokola eloko ya Komisana kaka.
lakini kuhusu mahusiano na Mungu anaikamata maziara. Juu tulisoma mkitabu cha Waebrania, niko napima kurudilia kuyenye tuliongeleaka,
Totangi na Wahebre, nazozonga na Mateo nalobaki mikolo esilaki.
ambaye ni kitabu cha Waebrania 12:14 mpaka 15, yenye inasema se tafuta salama na kila mtu
Na Hebreu 12 obandi na 14, elobi kimia na mutu nyonso
pamoja na utakaso.
mpe na bopeto.
Ase pasipo ile hakuna mwenye haki ambaye atamuona Mungu.
Soki ozangi wana, moko te akoki komona Nzambe.
Unaweza ishi chini ya dunia,
Okoki kovanda se ya moi oyo, ozosalela Nzambe,
unamtumikia Mungu, uko mwalimu mzuri, mwimbaji mzuri, Mkristo mzuri, tunakujua kabisa mnyenyekevu,
ozosala, ozoyemba kitoko, chrétien moko ya malamu, bato nyonso bayebi yo oza mutu malamu.
lakini kumbe
Me
mwisho
na suka
banakwambia ondokeni sikujua.
Nzambe ayebisi yo bima, nayebi yo te.
Batu leo hii habataki kutafuta usalama.
Bato mingi bazoluka kimia te.
Unakutana huku vita, huku vita, huku vita.
Oyoki bitumba kote oyo, bitumba kote oyo, bitumba.
Kuna mjamaa mmoja akasema yase munaomba na Mungu wa Israeli. Israeli imerusha mabomu inapiga Iraki na uwa watoto kuanzia kukila kitu kenye kinapumua se.
Moto moko alobi bino bozosambela oyo Nzambe ya Israele, Israele oyo ezobwaka babombe, ezoboma bana kote na kote.
Koti. Jina la Bwana libarikiwe.
Nkombo na Nzambe ezwa lokumu.
Lakini ule Mungu mwenye tunasemaka ameumba mbingu na dunia, tulishakosa mfumo yake ni nini?
Nzambe oyo tolobaka oyo akeli lola mpe vraiment na ye eza système nini?
System ya Mungu iko
Système na ye eza wapi?
na ile njo yenye sie ba Kristo tulisha dérouter,
Wana nde biso moko bakristu tobebisi yango,
tukaingia mu système ingine, système ya Mungu tukaiacha.
tokoti na système ya bato mosusu, totiki ya Nzambe.
Kuna vitu vingine vyenye vinaweza kukuya kupiga ulimwengu
Paza biloko mosusu ekoki koya kobeta mokili.
kama ulikuwa mu système ya Mungu
Soki ozalaki na kati ya système ya Nzambe, okobika.
unapona, na kama hukukuwa mu système ya Mungu
Me soki ozalaki na kati ya système ya Nzambe te, okei.
unaenda. Unasikia sasa nini? Ni neema tu, aliponea kunema.
Oyoki ngoluka eza ngolu.
Hapana, kuna jambo. Ni kama vile kuna fasi hapa kunaweza anguka bomu paf, unakutana batu yote benye biko karibu bote banakufa. Ule mtoto mwenye anakamatiwa mu mkono, mwenye anamkamata anakufa, ule mtoto anabakia.
Eza lokola babwaki bombe ndenge toza na kati ya eglise, omoni ata mama azomema mwana, mama akufi, me mwana oyo bamemaki na maboko abiki na ye nde ngolu.
Kisha utasema sijue nini, sijue. Hapana,
Nde okoloba ye nayebi boye, nayebi te, nayebi te.
kuko system
Paza
ya Mungu.
ndenge Nzambe moko atalaka biloko na ye.
Ndio maana unasikia se Biblia inarepisa kizazi cha kwanza hadi cha nne.
Nde oyo Bible balobi Nzambe abetaka depuis libota liboso,
System.
eza ndenge na Nzambe ye moko oyo asali.
Tunaulizana kama vile Bakristo wenye tuko tunaenda mbinguni.
Toza lokola bakretien tozokota na lola,
System yako yenye umo ndani.
ndenge ndelo na yo ndenge eza na kati awa.
Eske kizazi chako kuanzia kucha kwanza mpaka cha nne kitakuwa mu system?
Eske libota na yo depuis ya liboso ntina ya mine ekozala na kati ya nzela vraiment?
Tumeoa, tumeolewa.
Tobali, tobalani,
Tunahubiri, tunasema Yesu ni Bwana.
tozoteya, tolobi Yesu aza Nkolo,
Acha zambi uende mbinguni.
tika masumu to okota na lola.
Lakini tunafundisha, hatuyaambiaka batu ukweli, zambi zenye zitapelekaka batu mumoto na zenye hazitabapeleka mumoto.
Me tozotangisa, toyebisaka bato bosolo te oyo masumu ekokotisa bato na lola te na oyo ekokotisa bango na lola.
Unasikia Biblia inasema zote ni zambi. Ndiyo, zote ni zambi, lakini Biblia ile ile inasema, Biblia inasema kuko zambi za mauti na zambi zenye haiko za mauti.
Oyoki Bible elobi nyonso eza masumu, ya solo nyonso eza masumu. Bible elobi paza masumu oyo ekomema mutu na liwa na oyo mosusu eza ya liwa te.
Maana inamaanisha mie nikifanya kosa kama vile Amede,
Soki nalobi nga nasali mwa libungi lokola nga Amede,
inamaanisha lazima nibadilishe, nigeuze pour que nitafute tena relation na Mungu.
Elakisi fo natala nzela mosusu mpona naluka nzela oyo ya kozala bomoko na Nzambe.
Lakini nikifanya zambi ya kudetruire maisha ya watu, sitawezaka kuomba msamaha.
Me soki nasali lisumu oyo ya kobebisa bomoi ya bato, nakosenga bango bolimbisi ndenge nini?
Siwezi weza, na njo pale kwenye esheke ya Bakristo inakuiyaka.
Nakokoka te. Nde place oyo kobunga ubie kozanga ba chrétien eya kaka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Iki ukikiambia mtu anakuita huko mwenda wazimu.
Soki nayebisi moto abengi nga,
Biblia inasema mtu mwenye anazini anaharibu maisha yake ye mwenyewe.
alobi
Manake na mtu mwenye anaiba ye mwenyewe anajiharibu.
nde elakisi ye moko abebisi.
Kuna ile maovu yenye haina mahusiano yenye inaweza angamiza generation ku generation.
Masumu mosusu oyo ekoki kobebisa libota na libota oyo ekoya na te.
Lakini nikifanya zambi yenye inaweza detruire watu tano kusaa moya,
Soki masumu oyo ekoki kobebisa bomoi ya bato 5 na heure moko,
je, kweli hauone ile mbegu lazima ifuatilie kizazi changu na mie lazima ilipizwe kisasi? Biblia inasema se ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinarunguza.
Bible elobi monoko elembo moke me ebebisaka, ezikisaka.
Kuna neno yenye unaweza kutosha kanisa mzima inasambarana.
Paza liloba oyo ekoki kobimisa na monoko, eglise epanzani, bato bazongi nsima, bato bakabwani, bato bakomi koyimayima.
Batu wanarudia nyuma, batu wanafanya nini, batu wanahangaika, sijue nini nini. Tena unadanganyia tena na shetani. Oro ulivifanya na roho yako iko conscient.
Mpe okoseli mpe Satana, mpe yo moko osalaki yango na motema na yo moko, oyebi yo moko osalaki na ndenge na yo.
Na unajua hiki kitu kikifanyika batu wataparangana.
Mpe oyebi likambo oyo soki ebimi ube nasala eloko boye, bato bakopanzana.
Sasa utawezaka kuomba msamaha?
Sikoyo kokoka kosenga bolimbisi nani?
Na ukikuya mkanisa unaomba msamaha. Sasa bale wenye walishaparangana
Sikoyo ye na eglise oye kosenga bolimbisi, baoyo basi bazongi nsima, oyo bakei kote mosusu, okokoka kozongisa bango?
utaweza kuwarudisha? Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Kanisa,
Lingomba,
we mwenye uko unanisikia na we mwenye utanisikiaka.
yo oyo ozoyoka ngai na oyo okoyoka ngai ata na ba réseaux sociaux,
Angalia miaka yako ya mbele, usiangalie vyenye vya hii muda.
tala bambula na yo ya liboso, kotala oyo ya nsima te.
Vyenye uko unafanya leo ndio vyenye utavuna kesho.
Oyo ozosala lelo nde oyo okobuka lobi.
Maneno yenye unazungumuza leo ndio yenye yatakujenga kesho.
Maloba oyo ozobimisa lelo na monoko nde ekotonga yo lobi.
Maombi yenye uko unaomba leo ndio yenye yatakusaidia kesho.
Mabondeli oyo ozosenga lelo nde ekosalisa yo lobi.
Neno la Mungu linasema apandacho mutu
Liloba Nzambe elobi oyo ozolona nde oyo okobuka.
ndo kenye atavuna. Kama mie Amede nilifanyaka mambo mabaya mu miaka 20, leo niko na miaka 40 na lazima nianze kuvuna leo,
Soki ngai nasalaki mabe, naza na 20 lelo nakomi na 40 combien, il faut nabuka lelo,
lazima nivune.
il faut nabuka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Ile ilikuwa entre parenthèses, tushiturane kama mtu alishakata moto, lazima tunafanya tuna kamata mashini tunashitura kwanza, mtu ashituke ajue kama msingi yenye niko ndani ni ya kimungu ama haiko ya kimungu.
Wana ezali kaka entre parenthèse mpona ekende kotouche mutu oyo aya kolamuka akanisa place atelemi eske aza na kati ya nzela ya Nzambe oyo ya Nzambe te.
Haleluya.
Amen.
Basi wacha tugusie neno yenye tulitaka tuzungumuzie siku ya leo.
Tika tokende kolobela liloba solola mpona lelo.
Teme yenye tunataka kuzungumzia inasema hivi: mimi ni nani katika Yesu Kristo?
Thème ya lelo elobi nga naza nani na kati ya Yesu Kristo.
Mie niko nani ndani ya Yesu?
Nga naza nani na kati ya Yesu?
Mie niko nani?
Nga naza nani?
Eske niko jambazi
Naza mobomi?
ndani ya Yesu? Mie wakati ninahubiri, je, nahubiri neno ambayo inaweza leta uzima juu ya mtu?
Ere nazoteya, eske nazoteya liloba oyo ekopesa bomoi na kati ya moto?
Na kama inaweza leta uzima, je, mie mwenyewe ndani yangu muna uzima?
Soki ekomema bomoi, eske nga na kati na nga moko naza na bomoi?
Unajua mtu wakati anatembea lazima kuwe anajijua.
Oyebi, ere moto azotambola na kati na ye moko amiyebaka.
Naweza kufanya hiki,
Nakoki kosala oyo, oyo mpe nakoki kosala te.
hiki siwezi kifanya. Juu ya nini?
Mpo na nini?
We mwenyewe unajipatia jibu. Usichunge jibu kanisani.
Yo moko oyebi.
Wakati tunasoma hii maandiko,
Ere tozotanga
haiko njo vile yote inaweza kukusaidia.
Bible, eza ndenge ekoki kosalisa biso te.
Biblia inasema hivi,
Bible elobi boye:
ase tuko na mwalimu mzuri
toza na motei malamu,
ni Roho Mtakatifu.
aza Molimo Mosantu
Njo mwenye anapima kutufafanulia zaidi.
oyo asalaka mpona toyeba mingi.
Anakufafanulia. Amede aliongea, lakini alipengamisha hapa, aliongea akapengamisha hapa, lakini mambo iko hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi.
Molimo Mosantu nde asalisaka. Mote oyo ateyaki, ifale aloba boye, aloba boye, me ye alobaki boye te. Tala ndenge eza liloba elobi nde boye boye boye. Nde Molimo Mosantu asalaka.
Njo Mungu Roho Mtakatifu anakujenga
Nde Molimo etongi yo
na ile neno unaielewa.
mpe liloba wana oyoki yango vraiment oyebi.
Juu mutu anaongeaka kama vile mutu na hamukosake makosa.
Me mutu alobaka lokola mutu na kati ya koteya, me mabe ezangaka te.
Haleluya.
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu njo mwenye anatusaidia sasa kutuelewesha zaidi.
Sikoyo Molimo Mosantu nde moto asalisaka biso kolakisa ndenge ya koyeba liloba.
Narudia tena,
Nazongi lisusu.
jilinde sana kitu kenye unaweza fanya cha kuangamiza watu tatu ine nyuma yako.
Omibatela mingi kosala biloko oyo ekoki kobebisa bomoi ya bato mine, misato, mitano na nsima na yo.
Inaweza kuwa maneno, inaweza kuwa matendo,
Ekoki kozala maloba, ekoki kozala mpe bizaleli.
vile vitu viwili.
Biloko mibale.
Kwenye tulitoka
Esika touti
juzi juzi hapa, kwa bahati mbaya nilienda gusa fasi nikaangukia ku TikTok. Njo mara ya kwanza naingia ku TikTok.
lobi kuna, nakendaki kosimba place na ye kokoma na TikTok nde mbala liboso
Sijue fasi kwenye niligusa, kumbe nikakuwa connecté, bakanipatia neno. Ase ongea Amede, munataja jina yangu nina bajua.
nakei kosimba esika na ye komona balobi solola Amede. Nga na tuni bolobi kombo na ngai, ngai nayebi bino.
Sijue kama ni kwa bahati mbaya nikaongea.
Nayebi te soki na ye kosolola.
Bakaniambia hivi, weye tunakujua fasi fulani, weye tunakujua.
Bayebisi nga toyebi yo na esika boye.
Mtu mwenye iko Australia njo mwenye iko naniambia ananidetaye, weye tulikuwa fasi mobaya hivi na hivi, tunakujua weye hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Nikasema eh?
Sikoyo motu moko na Australie alobi bomoi na ngai mobimba toyebi yo.
Nikakutana zaidi ya watu 10 bananijua.
Nakuti lokola bato 10 bayebi ngai.
Kubyenye niliongelea bakaniambia se ndiyo unasema kweli,
Maloba oyo nalobaki, balobi ya solo, olobi ya solo.
ungali nasimama.
Batuni ngai eske ozotelema ngwi?
Sasa nikamwambia sasa mnataka nisisimame?
Natuni bango bolingi natelema te?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yoyote unaweza kuyafanya Afrika itakufataka mpaka kwenye utaenda, lazima uilipie.
Nyonso oyo kosala na Afrika, na kote nyonso oyo ekokende ekolanda yo.
Yenye uko unafanya hapa
Oyo ozosala awa,
haujue kesho yako tena ni wapi, lazima itakufata.
oyebi lobi na yango te, ekolanda yo.
Na siku unakufa na ile kazi yenye ulifanyaka,
Jour okokufa, mosala wana nde ekolanda yo.
we ni nani
Yo oza nani
ndani ya Kristo?
Oza na kati ya Kristo.
Tafakari.
Kanisa.
Niliishi na mtu moya ambaye alinifundishaka kuomba na kuombeana.
Nazalaki na mutu moko oyo ayekolisaki nga kosambela mpe kobondela mpona baninga.
Alikuwa anaamkaka kila asubuhi anasoma verse moja.
Abandaki kolamuka chaque jour atangi un verset.
Anasema mie hakuna aksida yenye tanipataka.
Alobi ngai accident moko te ekoki kozwa ngai.
Juu nipate hata kama ni watu 100 benye biko mwa ile gari.
Mpona ezwa ngai ata bato baza sa na kati ya mutuka.
Lazima kama inatani gonga hayo njoo yenye itapinduka,
Soki ekotuta ngai yango nde ekoki kobaluka kuna.
ila mie nibakie.
Me ngai nazala na kati ya bomoi.
Juu niko na mission yenye nilishaka kupanga, lazima niimalize.
Mpo naza na mission oyo nasi nabongisi, fo nasilisa yango.
Ndio maana siwezi kufa.
Yango wana nakoki kokufa te.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Yale ambayo unakiri ndani ya kinywa yako
Oyo yo moko olobi na monoko na yo
njo yenye utakula kesho.
nde oyo kobuka lobi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Hiyo ni Mezali 18 21.
Wana eza Masese 18 21, chapitre 18 verset 21.
Yale ambayo unatamka leo, yale ambayo unafanya leo,
Oyo olobi lelo
utayakula kesho.
nde okobuka lobi.
Usifikirie kama leo uko unalia na kama uko unagonjwa leo na kama sijue nini na nini, ni vyenye wewe ulikuwa unakiri mkinywa yako.
Lelo ozolela, ntango mosusu eza biloko oyo yo moko bandaki kosala.
Huwezi kuishi kitu chenye wewe ukukiri. Huwezi kuwa milionere kama haukusema mie nitamiliki pesa. Hapana.
Soki na monoko na yo olobaki te ngai nakozala mvama, nakosala boye te, okozwa yango te.
Hauwezi kujenga gorofa ya pata hivi kama haukuanza kuitamka mkinywa yako, haviwezekani.
Okoki kotonga etage soki yo moko na makanisi na yo obie na monoko na yo olobaka yango te.
Huwezi kuwa mtu wa maana kama haujawahi kutamka mkinywa.
Okoki kozala motu ya bozwi ubie motu ya kilo soki yo moko olingaka yango te.
Unakutana mtu anaingia maombi, Baba katika jina la Yesu nakemea pepo za kutoka baharini, unazitafuta ako nini?
Omoni moto akoti na mabonde kaka kopamelaka milimo mabe, yo ozoluka yango nini?
Husika na kenye inabidi uhusike nakyo.
Yo bunda na eloko oyo yo moko omoni okoki kobunda na yango.
Uko nakemea mapepo, hauko mu deliverance.
Ozopamela milimo mabe, oza na kati ya delivrance te.
Unakemea pepo za bulevi, hauko mlevi na hauko naombea mtu.
Ozopamela milimo ya kolangwa, yo moko olangwaka te mpe ozobondela mpona motu te.
Unakemea pepo za kuzimu, habikuhusu, habikuone.
Ozopamela milimo ya nani ya lifelo, yo moko etali yo te.
Batu balisha devie njia, habajue vya kufanya.
Bato basi bakimi nzela, bakei nzela mosusu, bazoyeba makambo ya kosala.
Anaomba kuomba tu, kupoteza muda.
Azobondela kaka, kobondela kaka, kobebisa kaka ta.
Lakini ukitaka piga mzuri,
Me soki olingi obeta malamu,
angalia kile kenye kinakusumbua.
tala oyo etungisi yo.
Angalia kile kenye kinasumbua mwenzako.
Tala oyo etungisi.
Kama uko naombea baba yako, Mungu baba ni mlevi, nakemere pepo ya bulevi na pasua pasua kwa uko na jiadrese kumutu.
Akoya.
Hapana tu kupiga ngumi muhewa.
Soki ozobondela mpona papa na yo aza molangwe, nde wana loba napameli milimo wana.
Nakemea pepo za bwizi, nakemea pepo za busharati, nakemea pepo za ujanja, nakemea. Sasa bina kuhusu vile vyote unavileta kuleta makelele katikati ya watu juu ya nini?
Soki yo oza moto ya kindumba te, ozopamela milimo ya kindumba, etali yo. Eza koya kaka na makelele na église.
Shetani alishaka devie msimamo ya Bakristu, banaingia mu distraction.
Satana asi amemi ba chrétien bakomi kaka na kati ya pongi.
Kama we ni mlevi kemea.
Soki oza moto ya kolangwa, pamela.
Kama we ni muongo kemea.
Soki oza moto ya lokuta, pamela.
Kama we uko na vitu vichorochoro kemea. Hapana kuingia mu vitu vyenye vikuone.
Soki oza na makambo ya se na se, pamela yango.
We ni nani ndani ya Kristo?
Yo oza nani na kati ya église?
Tuko na wewe hapa, faida yetu kwako ni nini?
Toza na yo elongo awa sikoyo, ntina na yo na kati ya bomoko awa eza nini?
Tunasoma kitabu cha Waroma.
Tokotanga na Romain, Baloma,
Waroma sura 6 na mstari wa 22 hadi 23.
Romains 6, Romains chapitre 6 verset 22 tia 23.
6 22 23. Biblia inasema hivi: lakini sasa mkikwisha kuwekwa huru toka dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, faida munayopata ni kutakaswa na mwisho wake uzima wa milele. 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana yetu. Amina.
Amen.
Hii ndiyo neno tunataka kuzungumzia. Nataka kuizungumzia tu dakika kidogo tu.
Nakoki kosolaka ngonga moke.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Neno la Mungu linasema lakini sasa mkikwishwa kuwekwa huru.
Liloba Nzambe elobi soki okomi bafongoli bino,
Mtu wakati akishawekwa huru, ye peka najuaka kama niko huru.
ere moto akomi na ye afongwami, akomi pepele, ayebi ye moko naza pepele.
Na mtu mwenye haiko huru, ye mwenyewe anajijuaka siko huru.
Mpe motu oyo aza na ye pepele te ayebaka ngai naza pepele te.
Nilikuwaka na sisteme moya ya kukuwa nauliza Wakristo, je, leo kama unakufa unaweza enda?
Na bandaki kotuna ba chrétien mingi, lelo soki okufi eske okoki kokende?
Ananiambia Mungu ndiye anajua.
Ayebisi ngai Nzambe nde ayebi.
Kwa nini weye huwezi kujua?
Mpona nini yo moko okoki koyeba te?
Oh, mie minafanya zambi mu mawazo, minafanya zambi sijue. Ukifanya zambi mu mawazo, je, haujue kama ulifanya zambi mu mawazo?
Mpo nga heure moko nasalaka masumu na kokanisa makambo ebele, eske yo moko oyebaka te soki osali masumu na makanisi?
Sasa na wakati ile mawazo ilienda, jua nini hukuirudisha? Si wewe ndio dereva?
Ere makanisi eke mabe, mpona nini ozongisi yango te?
Oh, unaona tunaangalia, tunafanya zambi, unakutana mtu analeta distraction na kokota vitu vyenye havina maana.
O moto atali asali masumu boye na boye.
Biblia inasema jicho lako ukiona litakukosesha liongoe. Jua nini hukuliongoa?
Bible elobi soki liso na yo omoni ekozangisa yo lola, bimisa. Mpona nini obimisi yango te?
Hauya kuwa huru,
Oza nano mofungwami te, oza kaka mokangami
ungali mfungwa na makosa yenye unafanya
na mabungi oyo ozosala,
unashindwaka kutubu
okokaka te kobutubela mpe kotika
na kuacha juu hauya kuwa huru.
mpo oza mofungwami te.
Mungu akusaidie ukuwe huru.
Nzambe asalisa yo mpona ozala moto oyo bafungoli.
Wakati utakuwa huru, utakuwa mtumwa wa Mungu.
Soki okomi mofungwami, okozala mowumbu ya Nzambe.
Utakuwa unafanya donc utakuwa recommandé, unakuwa nafanya vile vyenye Mungu anataka we ufanye.
Soki okomi mowumbu ya Nzambe, okobanda kosala oyo Nzambe alingi osala.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Ukishawekwa huru,
Soki okomi na yo
unajua hiki siwezi kukifanya,
ofongwami, okoyeba oyo nakosala te.
afadhali niteseke hivi, hiki sikifanyi.
Eza malamu nanyokwama me oyo nakosala te.
Afadhali bikuwe hivi, hiki sikifanyi.
Eza malamu ekoma boye me oyo nakoki kosala te.
Si kwa kuogopa mutu, lakini ni kwa sababu we umewekwa huru.
Eza mpona kobanga motu te, eza mpona yo moko okomi na yo ofungwami.
Mtu mwenye amewekwa huru
Motu oyo asi afungwami
anakuwa na tafsiri ndani ya kichwa yake,
azalaka na makanisi, azokanisa nini na kati ya motu na ye, ekososola na kati ya motu na ye.
kososola mbele ufanye kitu na kulisha kifikiria.
Avant osala eloko, il faut okanisa nano.
Bakikuuliza unarudia mwa ile neno hata mara 100.
Soki batuni yo, kozongela liloba wana ata 100 fois,
Juu uko huru.
mpo oza mofungwami.
Uliongea na unajua ulijaribu kufikiria zaidi.
Olobaki liloba wana, oyebi mpe ozalaki okanisaki mingi mpo na yango.
Tena unabitia sasa mupratiki, unavifanya, unakuwa mtumwa wa Mungu. Kile kenye Mungu anataka ufanye ndio kenye ufanye, kenye hataki usiguse.
Okosala oyo Nzambe alingi kosala, oyo ye moko Nzambe alingi osala te, okoki komeka ata kosimba yango te.
Tulishakazoea tu ni zambi hizi mbili: usiibe, usizini, usitamani.
Toyebaka masumu mibale: koyiba te, kosala ekobo te, kolula te.
Njo zile zambi tunahesabilia mkanisa,
Nde masumu oyo toyebaka na kati ya eglise
tunaziongea na tunaziimba,
mpe tosolaka yango mpe toyembaka.
tunaingia kumavazi.
Tokei na kati ya bilamba.
Njo zambi bapastere banatuoneshaka,
Nde masumu oyo bapasteur balakisaka biso.
lakini habatuoneshe danger wakati umeenda kuteta mutu,
Me balakisaka biso danger oyo eza na kati ya kotonga moto.
unaongelea jina ya mutu,
Ozotonga na nkombo ya moto,
unaongelea jina ya familia fulani.
ozotonga nkombo ya libota boye.
Bapastere habatuonesha ile danger ile.
Bapasteur bazolakisa yo danger wana te.
Haleluya.
Amen.
Lakini banatuonesha hivi vitu vyenye biko common. Unajua zambi yenye inaonekana iko mzuri sana kuzidia zambi yenye haionekani.
Oyebi masumu oyo emonani eza malamu koleka masumu oyo emonani te.
Juu ile zambi yenye inaonekana kila mtu atakuhamakia.
Po masumu.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.